Kingi kina mshindo, na leo hii niko ndani ya Botanic Garden inayopatikana Mnarambao, Migombani, Zanzibar. Jina ni Ali Ombeni Mwakila, ukipenda zaidi unaweza kuniita Tafnite B Plus. Karibu sana kwenye kipindi cha Street Code.
Yaani mimi napata shida kuwasomesha, alafu we humu kwenu humu. Hodi.
Karibu.
Mwanao katoroka skuli. Mwanao nimemkuta vichochoroni anavuta sigara, katoroka skuli.
Mwalimu huyu bado. Enzi zangu mie natoroka skuli na paramia ukuta nenda chooni kuvuta bangi. Hao walimu wote washadata vichwa. Mwanangu, asante sana, huo ndio udume. Huu ndio udume unaotakiwa. Maana mimi sisoma, toto langu halijasoma, maisha ndio haya haya, chachemsha mihogo twakula na wake zetu.
Mzee wangu nisikilize, huyu bado mtoto mdogo, bado anatakiwa apatiwe elimu. Elimu ndo hazina pekee ilobakia kwa maisha sasa hivi, mzee wangu.
Hamna elimu. Elimu unajua wewe mie soma mpaka sasa hivi endesha gari la ng'ombe.
Haya basi, isiwe maneno mengi. Hii barua inamhusu mwanao.
Hii barua yako isome.
Wewe si ndio uliopewa?
Hii barua yako isome.
Umepewa wewe.
Ishafahamu, ishafahamu.
Isome mzee, isome hiyo barua.
Ishafahamu hii.
Isome kwanza. Kama kuna sehemu utakojielewa mimi nikueleweshe zaidi.
Kama ulivyoweza kumwona kaka yetu ni msanii wa maigizo. Karibu sana.
Asante sana.
Habari za nyumbani?
Habari za nyumbani nzuri sana.
Nyumbani hawajambo?
Na nyumbani wazima kabisa.
Watazamaji wangependa kujua historia yako kwa ufupi na jina lako kwa ujumla.
Kwa jina naitwa Awadhi Musa Kasim, mkazi wa Migombani. Historia yangu kwa ufupi kwamba nimesoma shule ya maeneo Migombani, nimeishia kidato cha 4 na mpaka sasa kwamba naendeleza katika majukumu yangu ya maigizo.
Wewe ni msanii?
Ndio.
Ni kitu gani kilichokuvutia mpaka ukajiunga na sanaa ya uigizaji?
Kitu ambacho kikubwa kilichonivutia mpaka nikajiunga katika jambo la sanaa, nimehisi kwamba nina kipaji na nimeweza kukitumia kipaji changu kadri ya uwezo wangu, kwa sababu siku zote kipaji chako ni ajira yako. Ina maana kipaji chako kitumie vizuri.
Wengi wetu tunaishi kwenye jamii ya Kizanzibari na ya kidini zaidi, na swala la kuigiza linaonekana kama swala la huni kuipotosha jamii Zanzibari, na wazazi wanawakataza watoto zao, mabinti zao na vijana zao kuto kuigiza. Je, swala hilo unalionaje?
Naweza nikasema kwamba wazazi waache imani potofu. Swala la uigizaji si swala la uhuni. Uigizaji ni kipaji, uigizaji ni ajira, kwa sababu vijana wengi tumeambiwa tujiajiri kwa kutokana na hali zetu. Sawa eh? Ina maana tunapenda sana kuelimisha jamii kwamba wazee waachie watoto zao waje kujiunga katika vikundi kama hivi, wanaepuka na vikundi ambavyo vilikuwa havina maana kama vile kuvuta bangi, madawa ya kulevya, wizi, kupiga bodi na kadhalika.
Umetuambia kwamba sanaa ya uigizaji ni njia mojawapo ya kuelimisha jamii. Labda ungeweza kutuambia wewe uko sehemu gani? Ni mwigizaji wa filamu, comedy au ni msanii wa kuigiza jukwani?
Mimi ni mwigizaji wa comedy, filamu, pia ni mwigizaji wa katika jukwaa. Sehemu zote hizo naweza nikacheza kwa sababu ni kipaji ambacho alichonipa Mungu, kwamba najiamini katika kazi zangu na naamini iko siku nitafikia lengo ambalo nataka kusudia.
Kama ulivyoweza kumsikia Awazi ni msanii wa maigizo. Kwa twende katika off time, alafu tutaweza kurudi tena. Baada ya mapumziko, kipindi hewani ni Street Code. Kama ulivyoweza kutuambia kwamba umeanza kuigiza tokea zamani, labda ungeweza kutuambia umefanikiwa kupita vikundi vingapi na sasa uko kikundi gani?
Nimefanikiwa kupita vikundi vitatu.
Kikundi cha kwanza kinachojulikana kwamba sisi ni wamoja, tushirikiane. Katika kupita pita kwangu niliweza kufanikiwa kuingia katika kuna kikundi ambacho kinachotambulika kwamba Hakina Matata Crew. Ni kikundi ambacho kilichonipa faraja, nikaweza kupokelewa pale kwa heshima zote, na mpaka sasa nazidi kuendelea na kazi yangu nzuri, na hatimaye watu wote wanaweza kuipenda.
Na kwenye upande wa uigizaji kuna sehemu mbalimbali ambazo tunazifahamu kama vile director, cameraman, editor. Je, wewe uko nafasi gani kati ya hizo?
Mimi ni mwigizaji, mimi director, mimi ni mtu ambaye ni mwalimu ama ni kiongozi. Naweza nikafundisha wanafunzi na nimeanza kufundisha wanafunzi 15 mpaka sasa na wanafunzi 62. Kila kati zinavyokwenda na kazi yangu ninavyozidi kuifanya, na watu wengi wanazidi kuingia katika kikundi ili tupate kushirikiana kwa pamoja.
Mpaka sasa umeweza kubahatika wanafunzi wangapi ambao unawafundisha swala la uigizaji?
Mpaka sasa na wanafunzi 64 kwa mujibu wa hali inavyokwenda, na kuna wanafunzi wengine bado wapo, wanafunzi 52 kwa ajili ya kuja kujiunga kwa pamoja ili tuweze kufanya kazi kwa pamoja, tuwe na ushirikiano.
Twende kwenye mapumziko mafupi, alafu tutarudi tena baadaye. Baada ya mapumziko mafupi, kipindi hewani ni Street Code. Kwa kupitia idadi ya wanafunzi hao, umeweza kutoa kazi ngapi ambazo zitakutambulisha kwenye jamii?
Nimeweza kutoa kazi nyingi, ila katika kazi ambayo iliyopendwa zaidi ni Urithi wa Baba. Urithi wa Baba ni kazi ambayo iliwavutia watu wengi na wengi walitokea kuipenda, na mpaka sasa wanaendelea, wananitumia message, wanataka zaidi niendelee kufanya kazi yangu vizuri, kwa sababu wamependa kazi yangu na napenda nizidi kufanya vizuri zaidi ya vile. Ni mategemeo yangu kwamba nitafikia malengo ambayo nilikusudia, kwa sababu watu wengi wanatazama. Hata ukiangalia Mheshimiwa Rais, video yangu pia aliweza kuipenda.
Tunafahamu kwamba jambo lolote changamoto ni lazima. Je, mpaka sasa umeweza kupata changamoto gani au changamoto gani na kukabili kikundi chako?
Changamoto ambayo inanikabili ukosefu wa kamera, ukosefu wa mavazi na ukosefu wa vitu vingine kama vile ni sehemu ya kushuti. Kwa sababu tungepata mdhamini au wadhamini wa kutusaidia katika masuala haya. Lazima tupate mkono ili mtu aweze kutusaidia tuweze kufikia malengo ambayo tunataka kusudia, kwa sababu kila kitu kinataka usimamizi. Na ukiangalia katika maisha yetu ya Zanzibar kidogo, katika hali ya maisha kidogo imeshuka sana, lakini vizuri tukipata watu ambao wenye uwezo wakajitokeza kuweza kutusaidia katika swala letu la sanaa ili tuweze kwenda mbele.
Je, akiweza kutokea mdhamini kukudhaminini, ataweza kukupataje kirahisi?
Ataweza kunipata kirahisi kwamba nitoe namba yangu ya simu ili watu waweze kunitafuta, tuweze kushirikiana, tufanye kazi kwa pamoja.
Twende kwenye mapumziko mafupi, baadaye tutarudi tena kwa kufunga kipindi chetu. Tupo ukingoni mwa kipindi chetu cha Street Code. Je, unaweza kuambia nini wazazi au unaweza kuwashauri nini wazazi kwa kupitia sanaa ya uigizaji ili iendelee?
Ninachoomba zaidi kwa upande wa wazazi, waachie watoto zao kwa ajili ya kuja kujiunga na jambo la sanaa. Sanaa ni jambo ambalo zuri sana, na watu wengi sana wanadhani sanaa ni uhuni, sanaa ni utovu wa nidhamu, lakini sanaa haiko hivyo. Sanaa ni ajira. Vijana tujiajiri kutokana na sanaa. Tukisema tunakaa tunategemea wazazi, ukiangalia na hali ya maisha sasa hivi ilivyokuwa magumu. Tukiingia katika jambo la sanaa, tunaweza tukapata kitu chochote ambacho kitoweza kuwafurahisha wazazi wetu. Wakiona kazi zetu nzuri, wazazi watapenda na wengine watatamani kuingia katika crew hii ili kufanya kazi vizuri. Huo ni wito wangu, tunaomba wazazi wawe na ushirikiano.
Kama tulivyoweza kumsikia Watazamaji wangependa kuona uwezo wako kidogo.
Unajua katika maisha, maisha ni mzunguko. Unaweza ukapata kazi lakini ukichezea kazi, kwa sababu kila siku imekuwa ni mtu wa kutafuta na kukosa. Haya ni maisha gani? Mke wangu ananitegemea, watoto wangu wananitegemea, kazi sina, nimeishia kutangatanga. Haya ni maisha gani? Ewe Mungu, naomba nionyeshe njia itanifanya nipate faraja katika maisha yangu. Kila siku imekuwa mimi tu, wenzangu mbona wana raha, wanaishi vizuri, wanaishi katika majumba ya kifahari. Mimi hata kile kibanda cha kuinama mgongoni sina. Lakini naamini iko siku nitafight. Mwanzo mgumu, lakini naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitafanikiwa.
Kama ulivyoweza kujionea msanii wetu ambaye anaitwa Awadh Musa, mkazi wa Migombani, ambaye amebahatika kusoma skuli ya Migombani, ameweza kutuambia kwamba sanaa ya uigizaji ni njia mojawapo ya kipato na ajira. Mimi ni Ali Ombeni Mwakila, tutaweza kukutana kipindi kijacho.